Kichwa changu kinasema adui zako wanapata nguvu kulingana na taarifa zako za ndoto pindi unapowasimulia ndoto zako. Tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Amina.
Ndugu zake na Yusufu kimsingi walikuwa hawamchukii Yusufu kabla ya ndoto. Baada ya Yusufu kuwasimulia ndoto na wakajua kilichobebwa ndani ya Yusufu, na wakajua ya kwamba Yusufu ni nani na amebeba kitu gani. Kwa hiyo ndugu zake na Yusufu walianza kumkasirikia Yusufu baada ya Yusufu mwenyewe kusimulia ndoto zake. Kwa hiyo kabla ya Yusufu hajasimulia ndoto, ndugu zake na Yusufu hawakumchukia Yusufu. Lakini baada ya Yusufu kusimulia ndoto, ndugu zake na Yusufu wakajua maana ya Yusufu halisi. Maana ya Yusufu halisi ilijulikana baada ya Yusufu kueleza kilichofichika kwenye ulimwengu wa nini? Kwa hiyo kile ambacho Yusufu anakiota ndiyo matokeo ya Yusufu halisi atakayekuwa kesho. Kwa kuwa ndugu zake walikuwa na uwezo wa kufasiri ndoto, iliwasaidia ndugu zake kujua Yusufu ni nani na kufikiri namna gani wapambane na Yusufu, kwa sababu wameshamjua Yusufu ni nani. Kwa hiyo kama Yusufu asingesimulia ndoto, kwa hiyo ndugu zake wasingemjua Yusufu ni nani. Lakini ndoto zilimfunua Yusufu ni nani. Ndoto watu wengi wakiota na wakamka nazo asubuhi, wanaweza wakatamani kumsimulia yeyote, na huwa zinakuwa na msukumo fulani wa kutamani kumsimulia mtu. Na kuna wakati ukikosa kumsimulia mtu halisi unayepaswa kumsimulia, unakuwa umemsimulia yeyote bila kujua ni nani unayemsimulia nini ndoto. Yusufu akawasimulia ndugu zake, ndugu zake wakasikiliza. Waliposikiliza wakamuona Yusufu wa ndani nje. Nisikilize. Alipowasimulia ndoto ile Yusufu, wakamuona Yusufu wa ndani akiwa nje. Kwa sababu ile ndoto ilikuwa inamzungumzia kwamba huyu Yusufu aliyoko ndani ni huyu atakayetokea nje. Kwa hiyo aliposimulia wakajua Yusufu wa nje anayetakiwa kutokea sio huyu anayechunga kondoo. Kuna Yusufu halisi aliyoko ndani. Ili tuweze kumwangamiza wa ndani Yusufu, lazima tumuondoe wa nje, kwa sababu wa ndani atakosa mahali pa kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Mtu wa ndani hawezi kutokea mpaka mtu wa nje yuko hai, kwa sababu mtu wa nje akifa, wa ndani hawezi kufanya kazi bila mtu wa wapi? Wa nje. Nisikilize. Na ndio maana Mungu anakuhitaji wewe, kwa sababu wewe una mwili, Na Mungu ni roho. Ili awapate watu walio kwa jinsi ya mwili, ili mgharimu kumleta Yesu aje kwa jinsi ya mwili, ili afanane na watu wa mwili, na Mungu akae ndani ya mwili aseme vitu vilivyoko mbinguni kupitia mwili. Tunaelewana? Kwa Yesu alikuwa anasema hakuna aliyewahi kushuka duniani ila yule atakayepaa na nini. Anajaribu kuelekeza watu, anajaribu kueleza kwamba mimi nimekuja nimevaa mwili, lakini ndani yangu kuna Mungu. Tunaelewana? Ndani yangu kuna Mungu, lakini huyu Mungu anaishi mbinguni, lakini yuko ndani yangu, lakini anaweza kutoka ndani yangu akaja kwenu, kwa sababu Mungu hawezi kufanya kazi akajulikana hewani hewani hivi, hatuwezi kumwelewa. Kwa Mungu anataka tumie mtu akae ndani ya mtu alafu afanye mambo yake, watu waseme tumemuona nani? Mungu. Biblia kwenye ile Mwanzo 37 mstari wa 9 inasema akaota ndoto nyingine ya pili. Ule mstari wa 9 na wa 11. Akaota ndoto nyingine ya pili, nyota na mwezi vinamuinamia yeye. Tunaelewana? Baba akajua jua ni mimi baba, na mwezi ni mama, na nyota ni hawa watoto tulio nao. Akamwambia, mwanangu, hizi ni ndoto gani unazoziota? Yaani mimi na mama yako na baba yako tutakuja kukusujudia wewe. Akamkemea kwa ajili ya ndoto zake. Nakumbuka mzee Yakobo alikuwa na watoto 12. Kwa baba akajua nyota moja ni Yusufu. Naenda pamoja. Nyota 11 ni hawa ndugu zake na Yusufu. Kwa Yusufu nyota yake inainamiwa na nyota zingine. Baba akajua hiyo ndoto. Na baba alipoitolea fasiri ile ndoto, ndugu yake wakamhusudu kwamba inaonekana nyota ya Yusufu itakuwa na nguvu kuliko nyota zetu, na sisi tutaenda kumsujudia nani? Yusufu. Lakini kumbuka, huyo anayeota ndoto wako naye na anachunga ng'ombe. Hakuna kilichobadilika. Lakini nyota inatambulisha nyakati na majira yanayokuja kwa ajili ya Yusufu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa nini walimchukia? Ni kwa sababu wanajua jambo hili litatimia, jambo hili litatokea, jambo hili lililoko ndani ya Yusufu lazima kuna majira litatokea nje ya Yusufu. Na likitokea nje ya Yusufu, Yusufu huyu tutamsujudia. Kwa lazima tumtoe Yusufu, maana aliyoko ndani haonekani. Lazima tumuondoe aliyoko nje, ili aliyoko ndani akose makao, ili Yusufu jambo hili lisitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoota ndoto, Mungu anakupa taarifa kulingana na ndoto zako ulizoota. Na hakuna ndoto mbaya, ndoto zote ni nzuri. Kwa sababu aidha utaota ndoto inayokuonyesha adui anakukimbiza, ng'ombe wanakukimbiza, simba wanakukimbiza, mbwa wanakukimbiza. Tafsiri yake Mungu anajaribu kukupa tahadhari. Unawezaje kuniambia ndoto mbaya unayopewa tahadhari? Je, anyamaze ili uangamie? Kwa anakupa tahadhari kwamba kuna roho ya uzinzi inakufuatilia, kuna shetani anakufuatilia, au kuna miungu inakufuatilia. Kwa sababu unapoona ng'ombe inawakilisha miungu, unapoona simba zinawakilisha shetani, unapoona mbwa zinawakilisha roho za uchafu na uasherati. Kwa Mungu anakupa tahadhari kwenye njia zako ya kwamba be care, kuna jambo hili linafanya nini? Linakuwinda. Hamaanishi kwamba Mungu anakujulisha hizo ndoto ni mbaya, no. Anakujulisha ili uombe, ili usipatwe na nini? Na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini kuna ndoto zinaonyesha kiwango chako cha kiroho kwamba umekufa Kiroho au uko hai kiroho. Labda ndoto mbaya ni zile zinazokuonyesha umekufa. Yusufu anaota akiwa na umri wa miaka 17. Mungu anamwambia uhalisi wa maisha ya Yusufu yajayo. Yusufu, wewe sio huyu. Yusufu, wewe ni yule uliyemwona kwenye ndoto. Maisha yako utakayoishi Yusufu ni haya. Yusufu anahitaji kutembea kwa umakini na unyenyekevu ili kwenda kuishi maisha halisi ambayo roho yake inayafahamu na yapo. Lakini ndoto zina nyakati na majira na muda wa kutimia. Be care unapotembea muda na hayo majira kuiendea hiyo ndoto, kwa sababu kwenye ule muda na majira, hapo ndio kwenye changamoto. Mwili wa nje unaanza kufuta kana kwamba ndoto si kweli, ndoto haipo, ndoto ni kama ni kitu cha ambacho ni cha kawaida. Nisikilize, usichukulie kawaida. Na ndio maana wale watu wenye uwezo mkubwa kwenye ulimwengu wa kiroho wanaishi kwa msaada wa ndoto. Wale watu wote unaoona wakubwa kwenye ulimwengu wa kiroho, iwe ni ndoto kutoka kwa shetani, maana wao wana msaada wa kupokea taarifa, wao ni wakina nani, iwe wanapata taarifa kutoka kwa shetani au tunapata taarifa sisi kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kuwa makini, kwa sababu yeyote aliyefanikiwa alifanikiwa kwa kuzitendea kazi taarifa sahihi kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio unaoendesha ulimwengu wa kimwili. Ufalme wako uje, manake ufalme wa Mungu ndio unapaswa kuendesha ufalme wa duniani. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, manake utawala wa Mungu ulioko mbinguni uje ili utawale pamoja na sisi tukiwa wapi? Duniani. Kwa yeyote anayetawala duniani anatawala kwa nguvu isiyoonekana inayotokana aidha upande wa Mungu au upande wa nini? Wa giza. Biblia inasema kabisa, Yesu alipokuwa akiongea na Pilato, Pilato akamwambia, hujui kama mimi naweza, nina ruhusa ya kukufungulia au kutokufungulia? Akasema, wewe huna mamlaka hiyo. Hicho kitu ulipokaa hapo, hiyo mamlaka imetoka wapi? Nenda pamoja. Manake yule ameketishwa ni kivuli cha mamlaka isiyoonekana. Mwili wako unahitaji kutii na kusikiliza kitu Mungu amesema na ule mwili wa ndani ili kupata matokeo chanya ambayo Mungu amekukusudia. La, kuna mgogoro kati ya mtu wa ndani na wa nje, huwezi kufikia matokeo halisi ya kiroho na mafanikio ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hakupata mtu mzuri wa kumsaidia na kumwelekeza na kumwongoza namna ya kuiatamia ndoto mpaka itimie. Alipowasimulia watu ndoto, alipata watu ambao wamekuwa kinyume na kusudi na ufunuo wa ndoto. Sasa inategemea uwezo ulionao. Pindi unapokuwa umemsimulia mtu ndoto, je, atakapogeuka kupambana na wewe, unao uwezo wa kusimama na kushinda? Kwa sababu amejua ulichobeba na anakuja kupambana na wewe. Tunaenda pamoja, mtu wa Mungu? Kwa sababu hawa walipojua ya kwamba Yusufu amebaiki, hawamkumsaidia Yusufu ya kwamba okay, umeota ndoto gani? Mtumishi, usiku wa leo nimeota ndoto, nimechukuliwa kapelekwa mahali, na nilipofika mahali nikakabidhiwa vitu vya thamani sana, Yule mtu akanikabidhi vile vitu vya thamani na akaniambia nivilinde. Unamsimulia mtu hapo. Akawa amenikabidhi vile vitu, akaniwekea mkono, nikapata na nguvu za kuvilinda. Unamsimulia hapo. Unayemsimulia inawezekana aidha ni agent, au amemwacha Mungu, au ni mchawi, ila ana ufahamu kuhusu ndoto. Nenda pamoja. Ukimsimulia hiyo ndoto atajua, na akijua sasa atafahamu wewe ni nani. Ataanza kukusababishia vitu vitakavyokuondoa kwenye uwepo wa Mungu, ili kile kitu Mungu amekukusudia kisifanye nini? Kisitokee. Kwa sababu ili kitokee kinahitaji utembee kwenye ile reli, kwenye ile cheni ya kukifikia kile kitu. Yaani upite kwenye njia kukiendea kile kitu. Kwa sababu then ukipita nje ya njia huwezi kukipata. Kwa yule mtu akisikia nini nazungumza, nazungumza na kupa warning, tahadhari ya kusimulia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa tahadhari ya kusimulia ndoto. Usimulie ndoto kwa sababu Roho Mtakatifu amekusukuma kumsimulia mtu ndoto. Kwenye ile Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5, Biblia inasema Farao, wafanyakazi wake, mwokaji na mnyweshaji walikosea wakatupwa jela. Na mahali walikotupwa ni Yusufu yuko kwenye lile jela. Tunaenda pamoja. Kumbuka Yusufu alisimulia ndugu zake ndoto, na baada ya kumsaidia Yusufu kwamba Yusufu utakapokuwa mtu mkubwa usinifahamu, usinisahau na mimi kuwa kiongozi, wao walitafuta mbinu ya kumuua. Ila kilichomsaidia hakutoka kwenye uwanja wa mapambano ilimsaidia Yusufu kuendelea kuwa hai. Tunaenda pamoja. Maanake alikaa kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni eneo la kushindia vita ya kiroho. Ni eneo la kushindia uhai wa ndoto zako. Lakini wale hawakuomba chochote ila kupambana waue ile ndoto. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akauzwa utumwani, akaenda kwa Potifa, akasingiziwa kubaka, akatupwa jela. Akakutana na watu wawili kutoka kwa Farao. Wale watu wakaota ndoto, Yusufu akaona hawana furaha. Ndoto ina taarifa, ndoto inazungumza, ndoto ina sauti. Tunaenda pamoja. Ndoto ina sauti, ndoto ni hai. Nitakueleza huko mbele, ndoto iko hai. Kwa hiyo ndoto ikiwa hai ina sauti ya kusema. Isikilize sauti ya ndoto na uitendee kazi, kwa sababu ndoto ina sauti. Wale watu wamedhoofika, wakamuuliza Yusufu, manake nini ndoto hii? Nisikilize. Mungu alipoona ndugu zake wamemuuza Yusufu, wanajaribu kuua maono ya Yusufu aliyowekeza Mungu ndani. Yaani yule Yusufu anayetakiwa kuwa, wanajaribu kupambana naye maadui zake. Adui namba moja ni yule aliyesikia nini? Ndoto. Tunaelewana watu wa Mungu? Ameuzwa. Wale msaada namba moja walioupata ni kwa mtu aliyomsimulia ndoto. Walipomsimulia Yusufu ndoto, Yusufu akawapa tafsiri. Kwa hiyo nini nasema Mungu alimpeleka Yusufu gerezani kwa sababu alijua kwenye gereza kuna watu wataota nini? Ndoto. Ili Yusufu akawe msaishaji wa zile ndoto, awape tafsiri ya zile ndoto wale watu. Na alipowapa tafsiri wale watu, mmoja akamwambia utairudia kazi yako, mmoja kesho utakatwa kichwa na kitatundikwa kichwa juu baada ya siku tatu. Biblia inasema lile jambo likatokea vile vile kama Yusufu alivyofasiri. Kitu gani inamaanisha? Inamaanisha wale watu wawili walipata msaada, mtu sahihi wa kumwambia ndoto. Lakini Yusufu hakupata mtu sahihi wa kumwambia ndoto. Unahitaji kujua namna umuhimu wa mtu sahihi na madhara ya mtu asiyekuwa sahihi pindi Mungu anapokuonya usisimulie ndoto kwa kila mtu. Kwa sababu utaweza ukamweleza na kajua wewe mwakani unaenda kubarikiwa kiuchumi. Kwa hiyo kitu atakachofanya ni kuondoa kile kilichokusudiwa kwa ajili yako kiwe kwa ajili yake kwenye ulimwengu wa kiroho.
Ndio maana tunaota ndoto nyingi. Niliota nimetajirika, sitajiriki. Nani ulimsimulia? Inawezekana hiyo ndoto bado wakati wake ni kweli. Eiza inawezekana kuna mtu ulimsimulia ambaye hapaswi kujua. Unahitaji kwenda mbele za Mungu kwa toba na kuruhusu majira na nyakati ya ndoto ili ipate kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu walimsimulia mtu sahihi, wakati Yusufu hakuwasimulia watu sahihi, na walipata msaada kwa sababu mtu aliyemsimulia aliwasaidia, na alipowasaidia ikatokea kama alivyowasaidia, na wakajikuta wamefika kwenye hatima mojawapo, na mwingine amekufa kwa sababu ndoto ni hai, kwa sababu ndoto ilibeba kuinuliwa na ndoto ilibeba kufa. Kwa hiyo hakuna ndoto mbaya. Ikija mbaya, unatakiwa uombe ili kuzuia ubaya uliobebwa kwenye package ya ndoto. Tafsiri, Mungu anakuambia mabaya yanakuja au mema yanakuja, unapaswa kuomba kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ndoto ina uhai, na ndio maana ukiota ndoto unasikia uchungu au furaha, au unasikia unapaswa kuomba, manake ndoto inakuja na msukumo na maelekezo, kwa sababu ndoto ni hai. Mnanielewa mtu wa Mungu? Ndoto ni sauti uliyoisikia ukiwa umelala. Uaminifu wa kuzitendea kazi ndoto utakupa ushindi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Uaminifu wa kuzitendea kazi ndoto utakupa ushindi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kuzitendea kazi ndoto. Mamajusi waliposikia, walipoota ndoto, Mungu akiwaonya wasimrudie Herode, hawakumrudia Herode. Wakati mamajusi wameondoka, Mungu anamfuata Yusufu katika nini? Anamwambia Yusufu, ondoka hapa uende Misri. Anamwambia Yusufu, uondoke hapa uende Misri, kwa sababu Herode anaitafuta roho ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo uhai wa mtoto unategemea aina ya utii atakaokuwa nao nani? Yusufu. La, Yusufu hatatii, mtoto anaweza kufanya nini? Kuangamia. Uhai wa kitu kilichoko ndani yako unategemea utii ulioko ndani yako. Yaani wewe kufanikiwa kwako, wewe kufika mahali Mungu anataka, kunategemea wewe kutii kwenye taarifa za ndoto Mungu anazosema na wewe. Yusufu alipoamka asubuhi, akamchukua mtoto akaenda naye wapi? Wala hajiulizi, wala hafungi na kuomba na kemea na vunja. Nisikilize, kila ndoto inakuja na taarifa zake, kwa sababu ndoto ni sauti na ndoto iko hai. Hii ndoto Mungu hahitaji kufunga. Hii ndoto inahitaji uondoke ulipo. Kwa hiyo Yusufu alipoota ndoto ya kwamba ondoka, mchukue mtoto uondoke naye, alimchukua mtoto asubuhi. Yaani iko hivi, unahitaji kuiamini taarifa ya ndoto na kukaa na mtu ambao unafikiri Mungu ameachilia ufahamu wa kujua ndoto, na pindi anapokupa taarifa za ndoto kuitendea kazi. Kama hivi ninavyoweza kukwambia tawi la mti huu linataka kukatika, na unaona kabisa tawi linakatika, na unaamua kukimbia kwenye eneo la tawi ili kujiokoa. Ndivyo unavyohitaji kuiamini ndoto pindi unapokuwa umeota nini? Ndoto. Kwa sababu Yusufu alipoota ndoto haichukulii kama ndoto, anaichukulia kama taarifa ya mtu aliyekuwa akizungumza naye kwenye ulimwengu wa kiroho, yeye akiwa macho. Unaelewana? Ila wewe unaichukulia ndoto kama burudani ya usiku wakati umelala.
Ni tofauti hizi. Hapa kuna watu tutakufa kiroho, kwa sababu hata Mungu akituonya tunasema ni ndoto. Hivi kweli yule anaweza kawa kama hii ndoto nilivyoota? Ukiona huna jibu, rudi tena kwa Mungu kuomba na kupata tafsiri. Nimewahi fanyiwa na tukio hilo live na Mungu alinisaidia. Siku moja niliota ndoto ngumu sana. Ile ndoto. Nilipoota ile ndoto nikarudi kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, hujanipa roho ya kufasiri ndoto. Ni miaka mingi, takriban zaidi ya miaka 10. Ninaomba hii ndoto ni ngumu na sina fasiri. Naomba nipe fasiri ya hii ndoto. Nikalala. Nilipolala Mungu akaniambia ndoto uliyoiota mwanzoni ni hii, na fasiri ya hii ndoto ni hii. Kwa nikaamka nina ndoto na fasiri ya ndoto. Imewahi nitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaamini kwamba Danieli alipoona mfalme amesahau ndoto, akaenda kwenye maombi na kina Shadrach na Meshach na Abednego, akaomba ndoto aliyosahau mfalme imjie na fasiri ya ile ndoto. Kwa sababu mimi ndoto nilikuwa nayo ila sina fasiri. Nikamlilia Mungu siku huo na Mungu akanipa fasiri ya hiyo ndoto. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu anaamka asubuhi kana kwamba ameongea na kikosi cha wanajeshi, amepewa siri na kikosi cha siri toka kwa Farao kwamba Bwana Herode anakuja, kimbilia Misri. Taarifa alizozipokea kwenye ulimwengu wa kiroho kaziamini. Yaani kuna namna nataka uwe mtu mwingine unayeelewa kwamba wewe kuna mtu wako ambaye anakesha kutafuta taarifa zako huko, nani anayekuinda, kitu gani kinakuja baadaye maisha yako, alafu anakuletea. Sijui kama unanisikia mtu wa Mungu. Na nakwambia uwe makini, kuna jambo hili linaweza kutokea, kuna jambo hili linaweza kutokea. Tunaelewana? Nataka nikwambie kuna mambo umeota. Kitu unapaswa kufanya ni kukaa kwa Mungu, ni kukaa kwa unyenyekevu kwa Mungu. Kuna mambo yanataka uombe, kuna mambo yanataka uchaji wako ukufikishe kwenye hatima, hata bila maombi. Uhai wa Kristo ulitegemea utii wa Yusufu ili kuhakikisha anasikiliza na mbeba Yusufu anaenda Misri. Anakaa Misri mpaka aliposikia ndoto nyingine tena ya kwamba rudi, maana walioitafuta roho ya mtoto wamekufa. Swali inakuja, uwe na uhakika kuna Mungu anaweza akaingilia kati kupigana na adui zako, kwa sababu muda wako umekaribia. Unanielewa? Muda wako ukikaribia, Mungu atapigana na kufanya njia na utafika, kwa sababu muda umefanya nini? Akaota ndoto Misri tena, naambia rudi, waliotafuta roho ya mtoto wamekufa. Na alipokielekea kwenye ule mji akamwambia hapana, akaota ndoto tena, usiende kwenye mji huu, nenda sehemu fulani, kwa sababu pale anakaa kwenye kile kiti anakaa mtoto yule mfalme aliyekufanya nini? Aliyekufa. Na kule anakosema aende ni maelekezo ili aitwe, akaenda Nazareti ili aitwe Mnazareti. Nenda pamoja watu wa Mungu. Yaani Yesu, maelekezo ya Yesu mpaka anaanza kuhubiri Injili ni ndoto, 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 ndoto. Usimwache Mariamu, maana ujauzito huu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mchukue mke wako, usimwache, aliota ndoto. Alafu wewe unachukulia ndoto kama story. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona ndoto ngumu, tafuta mtu sahihi mwelekeze, kwa sababu utakuwa makroho. Kuna ndoto zinazokufunga kwenye agano. Unapoota ndoto na kula nyama, manake zile nyama zinakutoa kwa Mungu, zinakupeleka kwenye agano. Biblia inasema walipokula chakula wakacheza, wakawa wamejiunganisha na nini? Unapoota ndoto na kula nyama usiku, manake kuna agano unaunganishwa. Unapoota ndoto unafungwa ndoa, mara uko baharini bado uko wapi, manake kuna agano na kuunganishwa nalo. Unapoota ndoto kuna mtu anakuingilia kimapenzi nje na ridhaa yako, ujue kuna mlango na kuna agano linafanyika bila kujalisha ni nani. Hiyo roho inatesa sana na inafanya agano watu wasisimame kiroho. Wanaingiliwa wa kiume, wanaingiliwa wa kike, na imeua huduma za Mungu ndani ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wakubwa kuna vitu walimsikiliza Mungu.
Unasikia Ibrahimu, Mungu alisema naye katika ndoto, nitolee Isaka. Unamsikia Yakobo, Mungu alisema naye, hawa mabeberu chomeka fimbo. Yaani yeyote unayesikia mtu mkubwa, kuna mlango wa ndoto na ana usikivu na anajua kupambana alichokisikia na kukitendea kazi. Ukiota mtu sijui anafanya, na hata ukiota mwanaume anakugusagusa hivi, ujue ameacha alama. Hata ukikataa kwenye ulimwengu wa kiroho, ujue amekuachia alama. Unahitaji kufuta hizo alama. Unanisikia? Najua kama kuna wachawi wanaweza kanichukia, kwa sababu mtu anapoacha alama anaacha kudhoofishwa. Ni sana mtu aliyeacha sumu. Sawa? Na ndio maana fanya research, unaweza kuota ndoto ukakimbia, alafu ukiamka asubuhi mpaka miguu inauma. Nazungumzia uaminifu wa kuzitendea kazi ndoto, kwa sababu ndoto huwa inakuja inadai mambo matatu au manne. Kwa lazima uyatendee kazi hayo mambo. Ndoto inakuja ikiwa inadai mambo matatu au manne au zaidi. Jambo la kwanza, inadai kukitendea kazi kile ulichokiona au ulichokisikia. Yaani ndoto inapokuja tu inakuwa kuna kitu imebeba ambacho inataka ukitendee kazi kile ulichokiona au ulichofanya nini, ulichokisikia. Aliposikia kwamba uondoke na mtoto, alitendea kazi kuondoka na nani? Na mtoto. Jambo la pili, ndoto inaweza ikaja ikiwa inadai subira. Inadai subira, yani uvumilivu. Biblia inasema hii ndoto, hii njozi, haya maono yagonge muhuri, maana sio ya wakati huu. Kwa kuna ndoto inakuja ikimaanisha inataka upate nini? Uvumilivu kwenye eneo unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kuna ndoto automatically ilivyokuja inadai maombi. Yaani ilivyokuja tu wewe mwenyewe unajua inadai nini? Maombi. Yaani inahitaji uombe, na unatakiwa uombe mpaka usikie deni ililokuja nalo limeisha. Kama imekuja inadai maombi, maanake imeachilia package ya mzigo wapi? Ndani. Inatakiwa uombe mpaka inachodai kiwe kimefanya nini? Kimeisha. Raha kijaisha itatokea kwa mfumo mbaya, kwa sababu inapokuja inadai maombi, zimebeba madhara mabaya. Kwa lazima uombe ili kutengua kitu ambacho inakupa taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinakuja zikidai vitu vingi. Inaweza ikaja ndoto ikiwa imebeba tu, inadai tu kufuata vitu fulani, inadai maelekezo fulani, inadai taarifa fulani. Kwa kuna vitu vingi ile inakuja na nini? Na taarifa fulani unayopaswa kuitendea kazi. Hakuna ndoto inayokuja haina taarifa. Kila ndoto inayokuja inakuja na taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoto ina uhai kama nilivyosema. Ndoto ina uhai. Na ndio maana ndoto ikija, kama ni ndoto njema kama Yusufu, inakuwa inasubiri, kwa sababu ni kitu hai, inadai kutimia. Unaelewana? Inadai kutimia. Na nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwamba ndoto ya Yusufu ilikuwa na uhai, na kwa sababu ilikuwa na uhai ilipelekea ndoto zingine kutokea ili kuitimiza ndoto ya Yusufu. Yaani ndoto ya Yusufu ilikuwa na uhai, na chochote kenye uhai huwa kina tabia kukua na kuzaa. Kwa ndoto huwa inasubiri muda wa kuzaa na kuleta matokeo. Nisikilize. Ndoto ya Yusufu iliwafanya mnyweshaji na mwokaji waote ndoto. Ndoto ya Yusufu ilimfanya Farao aote ndoto, kwa sababu Farao hawezi kuota ndoto kama hakuna ndoto ya Yusufu. Inawezekana hujawahi fikiri. Farao hawezi kuota ndoto kama hakuna ndoto ya Yusufu. Kwa Farao anaota ndoto kwa sababu kuna ndoto ilishatangulia inasubiri kutokea. Si kama nielewa. Yaani wewe unaweza kaota ndoto Alafu Mungu akaja kuniotesha mimi ndoto, akimaanisha kuna mtu anayo ndoto na wewe unapaswa kuota. Unaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Farao alipoota ndoto, mwoshaji na mnyweshaji alipoota ndoto, mwokaji na mnyweshaji alipoota ndoto, manake ilimpelekea Yusufu afafanue ili yule akawe hai kwa Farao, ili Farao akiota ndoto waende wakamchukue Yusufu aje aifafanue ndoto. Kwa Farao kuota ndoto, Mungu hakuwa na shida ya njaa. Si kama mnanielewa. Njaa ilikuja kwa ajili ya nafasi ya ndoto ya Yusufu. Kuna mambo yanaweza katokea ili ndoto yako itimie. Sio kwa sababu yale mambo yanatakiwa yatokee, no, ni kwa sababu ya ndoto uliyoibeba inatakiwa kutimia. Hujanielewa? Mungu alikuwa na uwezo kuzuia mvua, lakini Mungu anatakiwa kumfanya Yusufu awe waziri mkuu kwenye lile taifa. Majira ya Yusufu yamefika na ndoto ya Yusufu saa ya kutimia imefika. Mungu analeta njaa na analeta mtu aote ndoto, na Mungu anathibitika kwenye ile ndoto. Kwa nini Mungu anasimama na anawaambia kabisa mwenye fasiri hii ndoto yuko jela? Sio Mungu alishindwa kumuinua mtu akafasiri ndoto ya Farao. Yusufu mwenyewe anasema kazi ya kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu. Kwa nini amwoteshe Farao asiyemjua Mungu, ashinde kumtafuta asiyemjua Mungu afasiri ndoto ya Farao? Mungu alikuwa anashughulikia njozi ya Yusufu. Majira yamefanya nini? Kwa kwenye kutimiza ndoto yako, haijalishi ni kubwa kiasi gani, Mungu ataitimiza. Mungu atatafuta njia, Mungu atatafuta mifereji, Mungu atatafuta lami, Mungu atatafuta anga, Mungu atatafuta ndege. Kwa vyovyote vile ndoto lazima itatimia. Kiashiria cha kwamba Yusufu alikuwa na uhakika na ndoto yake, anamwambia mnyweshaji, utakapofika huko usinisahau kwamba mimi ndo niliyefasiri hiyo ndoto yako ya kwenda kurudi kwenye ile kazi. Kwa hiyo Farao anapoota ndoto, Mungu analeta njaa kwenye taifa. Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya kumheshimisha Yusufu ijulikane, kwa sababu Yusufu akipandishwa kwenye ile nafasi, heshima haiwezi kuonekana kama atatolewa gerezani kiolela na kukaa kwenye ile nafasi. Anaendaendaje? Yaani hebu niambie, anaendaendaje? Anaenda, lazima Mungu atengeneze jambo litakalompeleka kwenye hatima, hata watu wakiwa wanasema huyu amestahili kukaa kwenye ile nafasi. Si kama mnanielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana tukio lilipotokea, wakaitwa waganga, wakaitwa wachawi. Be care na watu unaowasimulia ndoto. Washukuliwe wale hawakuwa na fasiri na hawakuwa na uwezo. Sasa hawakuwa na nguvu ya kuzuia, maana mamlaka ya Mungu ilikuwa imefanya nini? Imesima. Lakini akaja muhusika wa ile ndoto, alipomaliza kufasiri ndoto ya Farao ilibeba ndoto ya Yusufu, kwa sababu ndoto ya Farao inamhitaji Yusufu, na Yusufu anayo ndoto ya Farao kabla hajafika kwa Farao, kwa sababu Yusufu alishaota miaka 10 iliyopita kwamba mimi lazima niwe mtu mkubwa, lakini lazima kuna mtu aote ndoto itakaonihitaji mimi kufika kwenye ile nafasi. Unaelewa kitu nakwambia? Nasema hivi, ndoto yako uliyoota usivunjike moyo kwa sababu huoni jua, huoni mvua, huoni dalili. Hilo lisikuvunje moyo. Sema, Bwana, ninaamini kile kitu umesema na mimi na kitatokea kwa jina la Yesu. Akamia kwa maombi. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Uko gerezani, maana uko nyakati za shida, uko kwenye mazingira magumu, uko kwenye hali tatanishi, biashara zimegoma, hali ni mbaya, uko gerezani, uko kwenye mazingira yasiyofaa, yasikuondolee hakika ya ndoto uliyoota miaka 17 iliyopita. Amini, bado lile jambo linaweza kutokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu kukaa gerezani na kusingiziwa mambo mengi, sikiliza, mtu mwenye ndoto lazima ashambuliwe. Hujashambuliwa, hauna ndoto. Kama adui hakuwindi, wewe huna chochote cha kumfanya adui akuwinde. Kama huelewi ninachosema, chukua shilingi milioni 10, Shika hivi mkononi, jioni jioni pitaga barabarani, utapolwa, utapigwa, unaweza ukafa hata kufa. Kwa nini? Unacho cha thamani na kuna watu wanakitaka, wako radhi kukuua ili wakipate. Tunaelewana? Watu wanapopambana na wewe, kuna kitu kipo, hawapambani na wewe, wanapambana na ndoto. Acha kupambana na watu, pigania maono ambayo Mungu amesema na wewe. Kwa sababu pindi unapoanza kupambana na watu, unatoka kwenye kusudi, kwenye maono, unabaki kwenye kupambana, maono yanaibiwa. Linda maono, achana wanaopiga kelele. Wewe nyamaza, pigania maono Mungu aliyosema na wewe. Yusufu anapouzwa hajitetei, anaambiwa amebaka hajitetei, anakaa jela hajitetei. Kwa nini? Analinda focus, kitu Mungu ameachilia ndani yake. Anajua kuna saa kitatokea, napaswa kuatamia mayai, hata kama nitanyonyoka manyoya yote tumboni, lakini nafaa kuatamia mayai siku 2021 ili mpaka ivitokee vifaranga. Usiangalie wala no kusumbua, usiangalie njaa ya siku moja, atamia mayai mpaka siku ya kuanguliwa viwe vifaranga. Fuatilia kuku mwenye maono na kuku asiyekuwa na maono. Kuku asiyekuwa na maono, mayai siku zote yanaharibika, maana na muda mwingi wa kuzunguka zunguka huko nje. Lakini kuku mwenye maono anatamia siku tatu, muda mwingine mbili tatu, dry, amefunga, ameatamia mayai. Akitoka neno neno kidogo mpaka na konda, mpaka manyoya tumboni yanatoka. Kwa nini? Ana maono. Kuna jambo anataka litokee, kuna kusudi anataka litokee. Lakini mtu ambaye anaona maana maono, anaongea chochote mahali popote. Huyu akiongea unataka kujibu, utawajibu wangapi? Wewe umebeba maono, nyamaza kimya. Wapige kelele, wataona kesho ukisimama kwenye mlima Sayuni na kumtangaza Bwana aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitunze unapopitia changamoto, ujue kuna jambo nimelibeba. Kuna watu wanawinda kitu nilichobeba. Herode hatafuti watu wengine, ameua watu wengi watoto, anatafuta mtu aliyebeba maono ya kuwa mfalme. Anaona kuna harufu ya mfalme, anaanza kupambana, anaua watoto. Kumbe yule amekimbilia wapi? Misri. Hapambani naye. Mungu alikuwa anaweza kutuma jeshi, hapambani naye, anasubiri saa ya maono kusimama. Saa ikifika hakuna zuiaye. Saa ikifika hata waliopigana na wewe watashusha fimbo chini, maana saa imefanya nini? Imefika. Haleluya, mtu wa Mungu. Atamia maono, atamia hicho Mungu alichosema na wewe. Atamia hicho, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikate tamaa. Endelea kuomba, inawezekana zimebaki siku chache. Endelea kuomba, inawezekana imebaki ya majira. Mimi naamini ninachokisikia Mungu akisema kuliko mtu yoyote akisema. Na Mungu asilimia kubwa anasema kwa ndoto, maono na maongozi ya Roho Mtakatifu. Nje ya hapo huwezi kwenda popote. Unahitaji kupata utulivu na kumsikiliza Mungu na kukitendea kazi ambacho Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Simama mtu wa Mungu. Hata mimi sikujua kama muda umeisha.
Nataka